Baada ya hayo, je, kuna dalili nyingine zisizokuwa hizi za Ahlus Sunnah wal Jamaa zinazothibitisha uluullah? Tumetaja an-naqlu as-sahih as-sarih fi sab'at mawadhi' min kitabillah, tumenukuu maneno yaliyo sahihi yaliyo wazi katika sehemu saba kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inafahamisha kwa istiwa'ullahi ta'ala ala arshihi. Aina ya pili sasa ya dalili zilizokuja katika kitabu na sunna ni zile zilizoweka wazi neno al-ulu, kuwa juu. Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kwamba yeye ni al-aliyu, bali anajisifu kwamba yeye ni al-a'la. Al-aliyu ni yule aliye juu, aliyetukuka akawa yuko juu, na al-a'la ni yule aliye juu zaidi. Ameeleza akasema, wa huwa al-aliyu al-azim, na yeye ndiye aliye juu aliye mkubwa. Kadhalika sabbih isma rabbika al-a'la, sabbih litakase isma rabbika, jina la Mola wako, al-a'la, aliye juu zaidi. Na sisi tunaposwali, tunaposujudu, tunasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako aliye juu zaidi. Kwa hiyo zimekuja nusus zinazothibitisha kwamba yeye ni al-aliyu na vile vile ni al-a'la, aliye juu na aliye juu zaidi. Aina ya tatu ya nusus zilizokuja zinathibitisha al-fawqiyya, ujuu. Mara nyingine utaona zimeambatanishwa na adat yamin, kama alivyosema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao hali ya kuwa yuko juu yao Allah, min fawqihim. Na mara nyingine inakuja bila ya kuambatanishwa na min, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, aliye juu ya waja wake. Aliposema yakhafuna rabbahum min fawqihim, imekuja kwa min, na hapa ni nas katika maana yake, wala haikubali tawili yoyote. Aina ya nne ya maandiko yaliyokuja katika kitabu cha Allah, sio dalili ya nne, aina ya nne ya dalili zilizokuja, maandiko yaliyokuja ni maandiko yanayoonyesha kwamba kuna vitu vinapanda kwenda kwake. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib, kwake linapanda neno jema, neno zuri linapanda kwake, linapanda. Kupanda ni kutoka wapi kwenda wapi? Kusini kwenda mashariki, kwenda kusini kwenda kaskazini, au mashariki kwenda magharibi, au kutoka juu kwenda chini, au kutoka chini kwenda juu. Kupanda ni kutoka wapi? Ni kutokea chini kwenda juu. Kwa hiyo kuna vitu vinapanda, vinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi, kwake yeye Allah, yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'uhu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika miongoni mwa dalili zilizokuja, aina za dalili zilizokuja, kuna dalili zinasema wazi kwamba kuna viumbe vinapanda kwenda kwake. Natumika neno al-uruj, ta'aruju al-malaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika na roho zinapanda kwenda kwake, Roho Mtakatifu Jibril. Jibril, ta'aruju al-malaikatu waruh, wanapanda malaika na Jibril ilayhi, kwenda kwake, wanapanda wanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waluruju yakunu ila al-a'la, min al-asfal ila al-a'la. Aina ya nne ni nususu zinazokwenda zinazofahamisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavinyanyua baadhi ya viumbe, kama vile alivyomzungumzia Isa mwana wa Maryam kwamba hakuuawa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwelezea Isa akasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimnyanyua Isa mwana wa Maryam kwake huko juu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ile ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, akasema wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, na matendo mema huwa anayanyanyua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ziko nusus au maandiko yaliyokuja kuthibitisha kwamba kuna vitu vinashuka kutoka kwake. Lau ingekuwa hayuko juu, basi haviambiwi kwamba vinashuka kutoka kwake.
Miongoni mwa vitu katika aya, miongoni mwa dalili hizo, tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, minallahi, kutoka kwa Allah al-Azizi al-Hakim. Hiki vitabu hivi kitabu kimeteremshwa kutoka kwa Allah. Wapi? Baharini, kutoka juu. Tanzilul kitabi min Allahi al-Azizi al-Hakim, tanzilun min ar-Rahmani ar-Rahim, nazala bihi ar-ruhul amin, ameteremka nayo hiyo ruhul amin. Au bilhaqi anzalahu, au bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, kwa haki kabisa tumeiteremsha Qur'an. Kadhalika nususi zilizokuja bi anna Allah fi as-sama, kwamba Allah yuko juu. Hii ni aina ya nane katika aina za dalili, aliposema aamintum man fi as-sama, je, mnajiaminisha na yule ambaye yuko juu? An yakhsifa bikumul ardha, kuwa hata wadidimizeni katika ardhi. Mnajipa amani na kujipa matumaini ya kwamba hamtaadhibiwa na Allah aliyeko juu, adhabu ya kudidimizwa ardhini, mnajipa amani hiyo. Aamintum man fi samaa. Kadhalika aamintum man fi samai an yursila alaykum hasiba, je, mnajiaminisha na yule ambaye yuko juu kuwa hata waletea nyinyi changarawe? Fasata'lamuna kaifa nadhir. Katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua yake aliomba akasema, Rabbuna Allahu alladhi fi samai taqaddasa ismuk, Mola wetu sisi ni yule, ni Allah ambaye yuko juu, limetakasika jina lako. Kadhalika katika aina ya dalili zilizokuja ni hii aina ya tisa sasa, ni kuelezea juu ya utukufu wake na ujuu wake na ukubwa wake, na kwamba yeye ni rafiu darajat, rafiu darajat, mwenye daraja za juu kabisa, dhul arsh, mwenye arshi, yulqi ruha min amrihi ala man yashau min ibadi, anatelemsha wahi, ruh kwa maana ya wahi, katika amri yake juu ya anayemtaka katika waja wake. Aliposema rafiu darajat, kwa maana daraja zake ni marfua, kwa maana yeye yuko juu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika miongoni mwa dalili, aina ya 10 ya dalili zilizokuja kumwelezea Allah kuwa yuko juu ni baadhi ya aya au baadhi ya maandiko yanaonyesha kwamba kuna vitu amevihusisha hivyo viko kwake. Anasema subhana, walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi. Anasema subhana, ni vyake yeye Allah vile vilivyomo katika mbingu na ardhi, na wale walioko kwake hawafanyi kiburi kuacha kumwabudu yeye, hawafanyi kiburi kuacha kumwabudu yeye. Wayusabbihunahu, na wanamtakasa yeye, wala yastahsiruna, wala wao hawachoki. Au innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wako mbele za wako kwa Mola wako, malaika hao na vingine na viumbe vingine tusiowajua, hawatakabbar kuacha kumwabudu yeye, an ibadatihi, kuacha kumwabudu yeye, wayusabbihunahu walahu yasjudun. Fa in istakbaru, pia anasema hivyo, na kama watatakabari wao, falladhina inda rabbik, basi wale walioko kwa Mola wako, yusabbihuna lahu billaili wan nahar, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wa hum la yasamun, na wao hawachoki. Kadhalika miongoni mwa dalili za kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ni isharatu nabii sallallahu alayhi wasallam bi usbu'ihi ila as-samaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuishiria kidole chake juu alipokuwa akiwahutubia watu siku ya Arafa, akawa anawaambia hal ballaghtu, anawauliza je, nimefikisha? Wale wakisema ndiyo, anasema Allahumma shahad, ananyosha kidole chake juu, Allahumma ishhad, ewe Allah shuhudia, Allahumma ishhad, mara tatu anafanya hivyo. Kadhalika dalili zilizothibiti katika sunna kwamba watu wa peponi watamuona Mola wao. Na hii Ashaira wanasema watamuona, lakini min ghairi jiha, pasi na kuwepo na upande, wanakimbia kuwa Allah yuko juu. Lakini pia jambo jingine ni dalili za kuonyesha kwamba suali la Mtume sallallahu alaihi wasallam la aina, pale alipomuuliza yule jaria aina Allahu, yuko wapi Allah?
Yule jari akasema fi samaa, ay ala samaa, iko juu ya mbingu, kwa sababu ala pale fi kwa maana ya ala, inafahamika wala sio tawili, iko katika lugha ya Kiarabu, ni maneno yanafahamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema a'tiqaha fa innaha mu'mina. Mtume ameuliza aina Allah, amuuliza yule jaria, mchunga mbuzi yule mjakazi, mtumwa wa kike, ajua kwamba Allah fi sama, akasema fi sama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwache huru huyo, mwache huru, yeye ni mu'min. Kadhalika swala jingine, wao wanakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii nitamalizia sasa, alipelekwa usiku kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha ikapelekwa, akaletwa malaika pale, nini, mitume pale katika Baitul Maqdis. Alikwenda safari yake hiyo akiwa juu ya mnyama Buraq mpaka pale katika Baitul Maqdis, akakusanywa mitume akawaswalisha, kisha ikaletwa ngazi ikawekwa pale Mi'raj, akapanda kwa ngazi ile akaenda mpaka mbingu ya kwanza akiwa na Jibrili. Jibrili akapiga hodi pale, akataka idhni, akaulizwa ni nani wewe? Akasema mimi ni Jibril. Uko pamoja na nani? Niko pamoja na Muhammad. Awa ursila ilayhi, je ashapewa utume? Qala na'am, ashapewa utume. Akafunguliwa, marhaban bibni salih wal walad, marhaban bin nabii salih wa waladin salih, au marhaban bibni salih wa nabiyin salih. Maana alimkuta Nabiullahi Adam. Sasa kuingia tu katika mbingu ya kwanza, wakaenda mbingu ya pili, wakamkuta nani? Isa bin Maryam na Yahya ibn Zakaria. Wakaenda mbingu ya tatu wakamkuta Yusuf. Wakaenda mbingu ya nne wakamkuta Idris. Wakaenda mbingu ya tano wakamkuta Harun. Wakaenda mbingu ya sita wakamkuta Musa. Walipofika mbingu ya saba wakamkuta Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha akapandishwa juu kidogo, akafika katika Sidratul Muntaha, ambapo mahali panapokoma mambo ya viumbe, yanayotoka juu yanaishia hapo, yanayoteremka kutoka chini, yanayopanda kutoka chini yanaishia hapo. Sasa hawa wanaopinga uluullah wanasoma kwenye vitabu, wanasema thumma rufia ila almustawa, kisha akanyanyuliwa sehemu inaitwa mustawa. Wasamia sarifa alaqlam, akawa anasikia kugonga kwa kalamu, kuna mtu anaandika ta, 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 ta. Kwa akapandishwa zaidi na zaidi. Wao wanasema katika Izalatul Iwajaj fi qissati al-Miraj, thumma raa rabbahu. Wapi sasa? Kumbe yuko juu, kumbe yuko juu, sio? Suala la kwa Mtume swalla sallam amemuona Mola wake au hakumuona lina khilafu. Kuna wanaosema hakumuona kabisa, na kuna wanaosema amemuona lakini bifuadihi, amemuona kwa moyo wake. Hii ni kauli wako nayo salaf, tujalie. Na katika kauli nyingine ipo, hal raaita rabbak, je umemuona Mola wako? Qala nurun anna arahu, ni nuru, nitamuonaje yeye? Sasa kwanza aulizwe, kwa nini hakuulizwa alipofika Baitul Maqdis, hal raaita rabbak? Iwe hal raaita rabbak ni fawqa almakhluqat, limadha? Sasa wakataa nini kwa? Au siku ile alikwenda tu ili Mtume swalla sallam akija hapa anikute huku. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, kwamba yeye hayuko juu, lakini siku hiyo sasa ilibidi awe juu amsubiri mtume wake. Tanakudhi ya ajabu kabisa, ya ajabu kabisa wako nayo hawa watu. Wasoma kwenye vitabu na waambia watu, kisha akamuona Mola wake, au huyo Mola alimuona alikuwa Mola wa majazi. Thumma raa rabbahu, kisha akamuona Mola wake, majazi, sio? Yani tanaqub ya ajabu kabisa. Kwa nimezisoma nususi zote hizi au maandiko yote haya ili kulithibitisha hili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa aqida sahihi ahli sunnati wal jamaa yuko fawqa al-makhluqat wa huwa mustaghnin 'anil arshi wama dunahu. Yeye amejikwasia, amejitosheleza na arshi, kwamba eti amekaa kwenye arshi au ameegamia, kwa hiyo ikiporomoka arshi naye ataporomoka. La, hakuna anayesema maneno haya, hakuna Muislamu anayesema maneno haya, kwa sababu ndio aqida tunayosoma sisi. Wa huwa mustaghnin 'anil arshi wama dunahu, yeye ni mwenye kujitosheleza na kuihitajia arshi, hahitaji arshi na kilichokuwa chini ya arshi, lakini yeye yuko juu ya arshi, yuko a'la al-makhluqat. Lakini kuna shubha nyingine ambayo wao wanaileta nufat. Hili la Isra na Miraj ni jawabu jepesi kwa Ashaira. Hawa jamaa zetu waliokuwa humu wanajinasibisha sisi Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari yeye mwenyewe anakiri uluwullahi ta'ala na istiwa'ullahi ala al-arsh, lakini wao vitabu vyao vyaonyesha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye Isra alimuona Mola wake, na isitoshe akafaradhishwa swala kule. Swala tano zimefaradhishwa wapi? Sasa alikuwa asemeshwa na nani? Musa anamwambia irji ila rabbik fas'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako. Si hata mbingu ya sita pia yuko, kwa mujibu wa itikadi ya Shaira. Hapa pia yuko. Sema basi sipate tabu kwenda tena kule, acha nikae hapa hapa. Irji ila rabbik fas'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako kamwombe takhfif. Akawa anakwenda akirudi akienda mpaka zikawa tano. Ndio hizi swala tano tunazoziswali. Wao hili wanalikubali. Sizungumzii wale wanaolipinga hili katika Mu'tazila, Ar-Rafidha na wengineo, katika watu wanaopinga haya. Hawa wanaolikubali hili, halafu wakija watugeuka sisi, hao bwana wanasema Mungu wao uko juu bwana, anketi kwenye kiti hivi. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Kwanza huu ni uzushi, hakuna anayesema maneno haya. Allah yuko juu ya arshi, yuko juu ya viumbe vyake vyote. Kaif hatujui sisi. Na ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, alijiwa na mtu mmoja katika halaka yake ya ilmu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa akisoma hizi ayati za istiwa'ullah ala al-arsh, kuna mtu akauliza, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Ar-Rahman ala al-arshi istawa, iko vipi? Ikoje huko juu ya arshi? Imam Malik hakulipenda swali lile, akainama mpaka jasho likawa linamwagika, tetemeka kabisa. Alipoinuka akamwambia, alistiwa'u ma'lum, alistiwa'u ma'lum. Katika riwaya alistiwa'u ghairu majhulin walkayfu majhulun, walkayfu majhulun wasu'alu anhu bid'atun. Kaif istiwa'u Allah ni kitu maalum katika lugha. Watu wa lugha wakisema istiwa maana yake ni al-irtifa'u, istawa ala kadha ay ala wartafa, ni neno lenye kufahamika. Lakini vipi hilo hatujui sisi, kwa sababu ni kitu majhul. Na ndivyo zilivyo sifa zake zote. Ahlus sunnati wal jamaa wanazithibitisha wakiwa wajua maana, lakini hawajui kaif, hawajui kaifia iko vipi, kwa sababu Allah hakueleza kwamba yeye yuko hai. Uhai wa vipi? Hilo hakueleza. Samii vipi? Haikuelezwa. Lakini samii kwa as-samu ni kitu maalum inafahamika, lakini vipi sisi hatujui. Lakini samu ya mwanadamu tuweze kuielezea kwa watu waliosoma wakamsoma mwanadamu alivyo na maumbile yake, tutajua kwamba usikivu wa mwanadamu ni kupitia sikio, na kwenye sikio si kuna ala fulani, kuna kitu hiki, si kuna ngoma, kuna hivi, kuna mishipa hii yachukua hapa yapeleka huku. Ni kitu chawezekana kikajulikana, kinawezekana kujulikana, lakini sio samu Allah. As-sam'u ma'lum wal kayfu majhul was-su'alu anhu bid'atun. Na kuuliza jambo hilo ni bid'a. Kuuliza kaif katika mambo ya sifa za Allah ni jambo la bid'a. Sasa sikwambii hapa, sema kuuliza ni bid'a, sikwambii kulisema hasa, si itakuwaje?